Kwingineko, baraza la wazee wa Njuri Ncheke la Ameru linawaomba Rais William Ruto kumtetea Jaji Mkuu Martha Koome dhidi ya jaribio la kumtimua madarakani. Wakizungumza katika kaunti ya Imenti Kaskazini Meru, na wazee hao wanasema tume ya huduma za mahakama haijathibitisha madai yoyote dhidi ya Martha Koome na hivyo kumfanya kuondolewa afisini bila haki na kinyume na katiba. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Washington Baya, wamemtaka Rais Ruto kumpa Martha Koome nia njema ya kisiasa kwa kusimama naye na kuonya dhidi ya kumuingiza katika siasa, huku akisema kwamba wako tayari kuadhibiwa kwa kosa lolote ambalo Martha amefanya. Ametoa wito wa uhuru wa mahakama huku akisema kwamba Martha ameimarika na kuleta mabadiliko mbalimbali ambayo yamekuwa ya manufaa kwa Wakenya wengi.
Sisi wazee tunaona judiciary na executive zinataka ziwe zinafanya kazi pamoja, na sasa serikali ikianza, executive ikianza kupigana na judiciary, tunaona nchi yetu ya Kenya iendelee vizuri. Kama kuna makosa hii msichana yetu au dada yetu the Chief Justice Martha Koome amefanya, sisi wazee tungetaka sheria ishukuliwe vile inatakikana.
Mheshimiwa Rais, tunaomba your political goodwill kusimama na Martha Koome. Usiruhusu matapeli wa kisiasa wakupokonye mtu ambaye ndiyo nguvu yako.